Ni Alhamisi katika juma la 25 la mwaka. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka, sura ya 9 aya ya 7 hadi ya 9. Herode mfalme alisikia habari za yote yaliyotendeka, akafadhaika, kwa sababu watu wengine walisema ya kwamba Yohane amefufuka katika wafu, na wengine ya kwamba Eliya ametokea, na wengine ya kwamba mmojawapo wa manabii wa kale amefufuka. Lakini Herode akasema, Yohane nilimkata kichwa. Basi ni nani huyo ambaye ninasikia mambo haya juu yake? Akataka kumwona. Neno la Bwana. Mpendwa unayenisikiliza, umesikia Injili ina ripoti juu ya fadhaa, kihoro cha mfalme Herode baada ya kuyasikia yote yaliyotendeka. Mambo gani haya yaliyotendeka ambayo Herode anayasikia, na ni nani huyo aliyeyatenda? Mambo haya ni matendo makuu ambayo Yesu alikuwa anayatenda, hasa matendo ya kuhubiri, kufundisha, lakini vile vile kumaliza matatizo ya watu, wagonjwa kuwaponya. Na hilo zuri linapotendeka, tunashangaa kwamba Herode anasikia, anafadhaika. Sijui kwa upande wako kama unasikia mambo mazuri halafu unahuzunika, unafadhaika, ujue una lako moyoni, na hilo lililo moyoni si jema. Maana mazuri huleta furaha, wote wafurahi wakayasimulia, na wewe unafadhaika. Lakini kiini cha fadhaa na kihoro cha Herode ni hiki: watu wanayaripoti haya yanayotendwa wakimtambulisha Yesu kwa majina ya watu wema wa kale, manabii, lakini hasa huyu Yohane Mbatizaji, mtangulizi wa Yesu, ambaye Herode anakiri kwamba alimuua. Na alimuua kwa sababu gani? Alimuua kwa sababu Herode alionywa, alikaripiwa katika dhambi yake, akaamua kumaliza maisha ya Yohane Mbatizaji. Na ndivyo maisha ya Yohane Mbatizaji yalivyochezewa na Herode. Lakini siku utakapojaribu kuufifisha wema kwa namna yoyote ile, siku utakapojaribu kuufikia ukweli, ama kwa hakika ukweli hautakuacha salama. Dhambi zako kinyume na wema wa watu wengine, dhambi zako za kufifisha mema na watu wengine zinasababisha mazingira ya kihoro na huzuni ndani ya maisha yako. Na ndivyo ilivyokuwa kwa Herode, hana amani mahala pa furaha ya wengi. Unapojaribu kuufifisha ukweli, ama kwa hakika mwathirika wa kwanza ni wewe mwenyewe. Sasa Herode anasema, mbona nilimuua? Ukweli una nguvu yake ya kujitetea, na ukweli hudumu ukiendelea hatua kwa hatua hata ukomo wa dahari. Na hapa naelewa vizuri pale Yesu anapojitambulisha kuwa ukweli, njia na uzima. Sasa leo yeye aliyemuua Yohane Mbatizaji kwa kufifisha makaripio ambayo Yohane Mbatizaji anampa, anayaona mambo mema zaidi yanazaliwa na yanatambulishwa kwa jina la Yohane Mbatizaji. Yesu ni ukweli unaoendelea na unaoendelea kuarifu. Mpendwa unayenisikiliza, toa ushirikiano katika jambo lililo jema, litie nguvu ili liendelee. Na ninaamini uko wema ambao pengine huwezi kuuona, hasa pale unaponyoshewa kidole katika dosari zako, hasa pale unapojaribu kurekebishwa katika mambo ambayo umeyang'ang'ania nayo sio mazuri. Alionya mwenye hekima, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika. Ushupavu wa Herode umemwacha katika fadhaa na majonzi, kwa sababu asili ya wema ni Mungu, na wema utakapoendelea, Mpinga Mungu utaendelea kupata huzuni. Akahuzunika na akasema, mbona nilimuua? Kwa kuwa alisimama katika wema, uwepo wake utaendelea kudumu katika kusudi jema la watu wengine. Anasita na kuhuzunika Herode kwa sababu anaiona kazi ya wema ya Yohane Mbatizaji ikiendelea katika mwenendo mwema wa Yesu. Ndugu zangu katika Kristo, wako watu wanaokufa, lakini wako watu hawafi. Herode leo anachoona ni hiki kwamba Yohane Mbatizaji nilimuua, lakini mbona hajafa? Aliwekeza katika ukweli na aliufia ukweli. Roho yake ya ukweli ikasafiri katika ukweli wenyewe, ndiye Yesu, na Yesu akazidi kuwa kitisho kwa Herode. Siku kwa siku, ndugu zangu, tusimame katika ukweli, na ukweli ndio wema wenyewe. Mahala pa kuonya onya, mahali pa kutenda wema tenda wema, na wala usiogope pale ambapo watu wanashambulia harakati yako ya wema. Ukiwekeza katika wema, wewe hufi, your legacy will stand. Na ama kwa hakika, kwa kuwa ukweli ni wa milele, Yesu ni wa milele, tuwekeze katika Yesu, tuweke msimamo katika Yesu. Na katika hilo, kila wakati shetani ataonya kitisho kwetu, kwa sababu ataona ukweli unaoishi katika sisi. Mungu atusaidie siku ya leo, sote tujimilikishe kwa Yesu, na hata mara moja tusiusaliti ukweli, hata kama una gharama, kwa kuwa ni katika hilo tu shetani atatetemeka mbele ya hatua zetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu.